Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu ni Diamond Platinumz mara tu baada ya zile tetesi za Harmonize kurudiana na mpenzi wake Kajala, na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya headline kwa muda mrefu kidogo, takriban wiki hizi mbili zilizopita, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, kila mtu alikuwa anazungumzia issue ambayo inaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na hili lilikuwa ni swala zito kweli kweli, na baada ya Harmonize na Kajala kuonekana kabisa kwamba dhahiri shahiri kuna uwezekano mkubwa wa wawili hawa kwamba wakawa tayari wameisharudiana. Sasa kutokana na hilo basi tunaona Diamond Platinumz naye pia leo amefanya la kwake baada tu ya Harmonize na Kajala kuonekana kama vile wamerudiana. Tunamwona Diamond na yeye pia ameamua kumchukua mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Harmonize ambaye ni MWIJAKU, na ametimua naye kwenda kule Mwanza katika swala zima la issue ya Wasafi Bet, ikiwa mechi ya Yanga na Simba ilikuwa ina take place kule Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini sio tu MWIJAKU peke yake, Baechi Baba pia tumemwona huko na Baba Levo na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana, watu wameitafsiri hivyo kwamba inasemekana kwamba baada ya Harmonize na Kajala kutrend sana ni kwamba Diamond Platinumz bwana ameamua afanye hilo tukio kwa lengo hilo, na hii imekuwa ni issue ambayo imekuwa kidogo ni nzito kwa namna moja au nyingine, maana tunaona hapa Kajala bwana alishaanza kumfollow Harmonize, na pia vile vile Harmonize alikuwa ameblokiwa na Kajala lakini ametolewa kwenye block, na sasa hivi tunaona kwamba Harmonize na Kajala wako pamoja, yani kila mtu anamfollow, amemfollow mwenzie. Hiyo ni moja kati ya hatua ambazo tunaziona kwamba Harmonize amekuwa akizionyesha au Kajala amekuwa akizionyesha kama vile ameaccept, yani amekubali ule msamaha wa Harmonize. Bwana, kwa hiyo sasa hivi inavyoonyesha kabisa kwamba hali ni shwari, hali ni tuli kabisa, tulivu kati ya wawili hawa, na kuna page kadhaa zilishaanza kuposti habari hiyo. Kwa mfano kuna page hapa aliandika kabisa kwamba hapa Harmonize na Kajala mambo ni fresh. Hiyo ni kutokana na Stan Bakora bwana aliposti, moja kati ya watu wa karibu sana na Harmonize. Huyu Stan Bakora bwana yuko karibu na Harmonize, pia vile vile yuko karibu na Kajala. Yeye akaposti akasema kwamba siku zote mwenye kumtegemea na kumuomba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwisho mbaya. Hakika Mwenyezi Mungu amejibu. Harmonize akaandika kwamba watakaokaa meza kuu mbele pale. Ameandika hivyo yani katika harusi yake yeye na Kajala, basi Stan Bakora na yeye pia atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakaa meza ya kuu kabisa pale mbele. Stan Bakora akaja akareplay akasema kwamba Harmonize limeisha hilo, ifike tu mzee wangu, ameandika hivyo. So hii ni moja kati ya ishara ambazo zinaonyesha kabisa kwamba wawili hawa mambo ni safi. Na hii kuna page hapo ameandika kwamba bwana, siku zilikuwa ni tetesi kwamba wamerudiana, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunazidi kupata ukweli wa mambo yote. Hii ni kuhusiana na uhusiano wa kapo yenye nguvu Afrika Mashariki, yani Harmonize na Kajala. Stan Bakora ambaye ni mchekeshaji na rafiki wa karibu wa Harmonize na Kajala, leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe kumshukuru Mwenyezi Mungu kufuatia mambo kwenda kuwa mazuri kwa wapenzi hao, kama ambavyo siku kadhaa nyuma alimwandikia Kajala ujumbe wa wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hata hivyo mambo yako tofauti kwa Kajala ambaye bado hajaonyesha viashiria vingi kuhusiana na kurudi kwa penzi hilo hata kwa kuposti picha zake za Instagram. So lakini ukiangalia kwa upande wa pili tunaona kwamba tayari Harmonize alikuwa amepigwa block, lakini sasa hivi ametolewa ile block, na pia vile vile tumeona kwamba kuna vitu vingine vinaendelea, yani kila mtu sasa hivi amemfollow mwenzie na vitu kama hivyo. So huku sasa tukirudi upande wa pili tunamuona bwana Baba Levo akiwa yuko na Diamond Platinumz na H Baba na MWIJAKU mwenyewe, ambapo hii pia imeonekana kwamba lengo hapa ilikuwa ni kuzima tu ule upepo wa hii kapo ambayo inarudi tena hapa town kati ya Harmonize na Kajala. Mambo yamekuwa ni moto kweli pia kwa upande wao.
Mkono mkwanja kila kona. Tinko banga kidingi wasaka, tinko banga banga wasaka, tikibi kidingi wasafi be. Wasafi be, wasafi be.
Ya, so hivyo ndivyo hali ilivyo huko Mwanza bwana, ni kwamba Harmonize bwana yupo Ni kwamba Diamond yupo kazini kutangaza Wasafi Bet, na huku watu wanaona kama vile amefanya hivi, amemweka na MWIJAKU pale na H Baba, lengo ni kama vile kuzima hiyo kiki ya kurudi kwa kapu ya Harmonize pamoja na Kajala. MWIJAKU lakini ameendelea kuonyesha ushirikiano pande zote, sio tu kwa Harmonize, lakini pia sasa hivi tunamuona yuko Bennett na Diamond Platinumz.
Amkeni, amkeni, amkeni. Amkeni, amkeni, amkeni. Amkeni, amkeni. Mashabiki wa Simba, amkeni, amkeni. Nawapa mchongo. Nawapa mchongo kanda ya Ziwa. Nawapa mchongo. Ingia www.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa bwana. Huyu kijana bwana amerudi tena upande wa Diamond Platinumz, huyo namzungumzia hapo ni MWIJAKU. So mambo yamekuwa ni moto, lakini still all in all ni kwamba Yanga leo katika mechi ya Yanga na Simba, Yanga wamechukua ubingwa, wameshinda kwa goli 1-0, na kuna watu wengi sana kiukweli wamekerwa na tabia za MWIJAKU. Kuna watu wengi sana kiukweli wamekerwa na tabia za MWIJAKU kuonekana kama vile ndumila kuwili na vitu vingine kama hivyo.
Yao, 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 yao. Ukisikia kula kujigaragaza ndo huko. Mambo
Bana sato kama sato. Maisha hataki hasira. Waendelea kujuna huko. Wacha tusosomole.
Yeah, so huyo ni Diamond akiwa yupo na Baba Levo pamoja na MWIJAKU mwenyewe katika msosi wa jioni hapo huko Mwanza.
Gari ya juu baba. Gari nabadilisha gari.
Sasa hivi ni kunguni, kunguni na mtoko na nini Diamond mnunulie huyu hata Pajero.
Gari baba, gari ya juu. Gari ya juu.
Gari ya juu Pajero. Pajero.
Mwanza, we love you.
Pajero.
Yeah. So hayo yote yamejitokeza huko Mwanza. Hayo yote yamejitokeza huko Mwanza CCM Kirumba mara tu baada ya Diamond Platinumz kutua pale Mwanza pamoja na wakina H Baba na Baba Levo, na pia vile vile watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Kwa mfano nataka nizungumzie issue ya huyu kijana. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Pimbi, ambapo yeye pia amezungumza kuhusiana na hii issue jinsi ilivyojitokeza. Yeye Mr Pimbi hajapendezwa na kitu ambacho MWIJAKU amekifanya kwa Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu wamekuwa wakimkashifu kwamba MWIJAKU bwana alichokifanya ni kama usaliti, yani si kingine bali ni usaliti kwa Harmonize, kwa sababu tulimuona kwamba yuko close na Harmonize and then ghafla tu tunaona ameflipa, amedondoka tena, sasa hivi yupo upande wa Diamond Platinumz.
Show ya Diamond Platinumz ya Mwanza bila kwenda na MWIJAKU na Machawa ingebuma.
We.
Yaani kwa kifupi MWIJAKU kaenda kuboost show ya Diamond Platinumz. Nimeongea naye kanipigia mwenyewe MWIJAKU.
DC.
Si hapa DC kanipigia hii hapa. Mtu ambaye hawezi kwenda bila Machawa ni Diamond Platinumz.
Nyange.
Nyange, mtoto wa Nyange. Unajua mimi watu wasioelewa watanichukia, watanichukia. Watu wasiotazama kule watanichukia, watatukana matusi. Lakini watu wenye akili za utimamu watanielewa nini ninachokimaanisha.
Yeah, so huyo ni Mr Pimbi pia naye pia ametoa maoni yake au mtazamo wake kuhusiana na hii issue. Amedai kwamba hii show au tukio ambalo ameenda kule kulifanya Diamond Platinumz bila ya kwenda na wakina MWIJAKU lisingezungumziwa kabisa. Kwa hiyo MWIJAKU ameenda kule kwa lengo la kubusti hilo tukio la Diamond Platinumz kule Mwanza. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini pia vile vile tukizungumza kuhusiana na mechi ya Yanga na Simba, kama nilivyokuambia kwamba Yanga bwana wameshinda kwa goli 1. Faisal Toto katika kipindi cha kwanza amepachika bao hilo kimiani na nadhani unafahamu kabisa watu wa Yanga mashabiki wanaongozwa na Haji Manara, na Haji Manara bwana amezungumza mambo mengi sana, hebu msikilize kidogo hapa.
Waliotoka mbali hususan makolo si walilogwa wana wazimu. Haya, tumewapasua ngao, tumewapasua FA, tume ubingwa wa ligi kuu tunachukua. Hawa wanasema.
Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.